Hello, what's up? Ukiwa umepata nafasi ya pekee zaidi ya kuweza kuisikia sauti hii, basi tambua kwamba wewe umebarikiwa kuweza kupata nafasi ya kufika katika siku hii ya leo. So wengi ambao wamefika, bali wengi walitamani kufika lakini haijawa hivyo. Kwa wewe uliyefanikiwa, mshukuru Mungu kwa kibali hicho, lakini pia muombe azidi kukusimamia. Hii ni GA Power TV, tayari tupo kwa ajili ya kukupa stories na updates ambazo zinaendelea. Uzidi tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, YouTube pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la GA Power TV, ambapo huko tunapost stories na updates ambazo zinakuwa zinaendelea katika kila kona ya dunia. Unachotakiwa tu ni kuweza kutufollow katika Instagram pamoja na Twitter, lakini YouTube kuweza kusubscribe pamoja na kuturn on notification itakao kusaidia wewe kuweza kupata alert ya kila kitu ambacho sisi tunakuwa tumeweza kukiandaa. Ebana, ni mwaka unaoanza kwa kasi sana, lakini pia ni mwaka unaoanza kwa kasi kwa matukio mbalimbali, wasanii, producers na vitu kama hivyo. Kila mtu anaanzisha mwaka kwa vile ambavyo anaupenda. Bena Bin Justin ameweza kushare katika Insta story yake na kuweza kutuelezea jinsi gani ambavyo ameweza kukiandaa kichupa cha wimbo wake ambaye alikuwa ameweza kuutoa hivi karibuni. Kichupa hicho anatarajia kukiandaa au kurekodi siku ya Februari 3 mwaka huu 2024, ambapo hajataka kuichukua personal sana, ila ametaka kuweza kushare, kuwaalika mashabiki zake, ndugu jamaa na marafiki kuweza kufika mahali ambapo atakuwepo ili kuweza kukamilisha suala hilo. Aliweza kuposti katika Insta story yake na kuandika: Hello ndugu zangu wa Bembe, nipende kuwatangazia kwa ufupi kwa wale wanaopenda maendeleo ya mziki wetu hapa hapa diaspora. Nitaka kualika siku ya Jumamosi, yaani Saturday ya wiki hii Februari 3, nitakuwa na shoot video yangu ya wimbo wa asili utakaoshutiwa pale Stone Mountain kuanzia saa 4 kamili za asubuhi. Hivyo basi nawaomba vijana wenzangu, njooni tushirikiane kwa pamoja kwenye kichupa hicho cha Bakonji. Ni wimbo wa asili kabisa kwa ajili ya community yetu. Hakikisha umeleta suti yako nene kwa kuonyesha uhalisia kidogo wa wimbo huu. Akina mama, vijana wenzangu, dada zangu, kaka zangu, wote nimewakaribisha siku hiyo ya Saturday. Kama hauna usafiri, inbox Raj o mimi nikupe maelekezo zaidi. Video shooting Saturday, akaitag pale chini Bakonji song Bembe time. Lakini pia hakuishia hapo, akaweza kumalizia na kupost list ya watu wake, ambapo alisema waliotaja kwenye kichupa hicho cha Bakonji, kama unaona jina lako kama hujaona jina lako basi next time nitakutaja. Jitahidi ufike mapema sana mzee, na wale ambao hawajatajwa njooni tukiwasha. Then akashusha list ya baadhi ya watu ambao ameweza kuwataja. Kuna Skeja Sideboye, kuna Fashion Killer, Yohana Justin, Fatuma Justin, Malia Justin na wengine wengi wengi wengi. Asa mimi nikawa napita pita bwana, nikaangalia kwenye ile jina langu labda nitakuta na mimi labda nimetajwa hapo kwamba na mimi nitafika, lakini kumbe hata mimi sijaalikwa. Hopeful katika video itakayofuata basi na mimi nitatakiwa kufika katika eneo hilo. Shout out kwako Bin Justin kwa kuzidi kuendeleza nyimbo za asili ya Kibembe, ambapo unazidi kutangaza utamaduni na kuweza kuonyesha ni jinsi gani vijana inatakiwa tupende nyimbo zetu za asili kwa ajili ya kutunza, kutangaza pamoja na kuwa proud na tamaduni zetu. Basi wale wote ambao mmeweza kutajwa, hamjatajwa, ni time yenu sasa kuweza kufika katika sehemu hiyo ambayo ameweza kulocate siku hiyo ya Jumamosi, yaani Februari 3, kwa ajili ya kuweza kurekodi kichupa hicho. Ngoja tukifikirie, ngoja tukiangalie na ngoja tukisubirie itakuwa ni aina gani ya kichupa ambacho Bin Justin KS ameweza kutuandalia. Hii ni GA Power TV na mimi ni Shami, kwa sasa na sign out. Bye, tukutane tarehe 3 mwezi wa pili hapo ambapo tumeelekezwa. Ciao.